Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Dr. Jonathan ambayo anakuletea habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya. Na leo nikipenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana katika ulimwenguni kote nchini Tanzania na mataifa mbalimbali. Na leo napenda nikuletee moja ya kitu ambacho nimeona kinachopatikana sana, ambacho kinapendwa sana na mabinti au niseme wakina mama au wanadada wote kwa ujumla, tukihusiana na dawa zile zinazohusiana na kunenepesha makalio, matiti, lakini pia kuonekana katika muonekano yani mzuri kwa mwanaume au kumvuta mwanaume kupitia hizo dawa za kuongeza makalio. Tunapozungumzia dawa za kuongeza makalio, hizi dawa za kuongeza makalio ni dawa ambazo zinatumiwa na wanawake, mabinti kwa ajili ya kuonyesha umbo, yani mtu uonekane umbo ni zuri linalovutia kwa upande wa mwanaume, ambapo akiona hiyo ipsi au makalio au matiti yatamfanya mwanaume avutiwe na matiti hayo. Lakini pia ili swala la wanawake kuongeza makalio limekuwa fursa sana kwa wanawake kuweza kujiingizia kipato kikubwa kupitia makalio yao, kwa sababu mwanaume pale anapoona mwanamke amenenepa, shape lake liko vizuri, liko poa, linaonekana katika muonekano mzuri, inamfanya mwanaume avutiwe kabisa na hiyo shape ya mwanamke yule, ajihisi kama ndo yeye bora zaidi. Kwa hiyo mwanamke pale anapokuja kukutana na mwanaume, mwanamke anaweza akajipatia kipato kikubwa. Unakuta muda mwingine mwanaume yule ana hela nyingi, anaweza akamnunua labda kwa 300,000, milioni, akumuonga gari, ni kutokana na shape jinsi lilivyo, unaona. Lakini sasa hayo madawa ya kuongeza makalio, twende kuangalia yanapatikana wapi. Madawa hayo yanayoongeza makalio yanapatikana katika hospitali, na waga yanatumia gharama kubwa kwa ajili ya kumfanya mwanamke aongeze makalio. Lakini kama hauna hela, haiwezekani ukaja kuongeza makalio, kwa sababu hiyo inakuwa inahitaji gharama kubwa sana. Lakini pia dawa hizi zinaonekana sio salama sana kwa afya ya mwanadamu, kwa sababu huweza kusababisha kansa, kuoza kwa misuli, kunenepa kwa makalio au matiti bila mpangilio. Lakini pia zinaweza kusababisha kifo, zinaweza kusababisha kifo zinapoingia katika mfumo wa damu na kuharibu ini, ubongo, moyo na mapafu. Unaona? Kwa hiyo zinakuwa ni njia sahihi kabisa ambazo zinaweza kumsaidia mwanamke kujiingizia kipato, lakini mwisho wa siku zinaleta madhara kama hayo. Kwa hiyo sio vizuri kuzitumia hizo dawa. Kwa ushauri wangu Dr. Jonathan, na hapa wale ambao wanatumia hayo madawa ya kuongeza makalio kwamba muda mwingine sio njia salama. Ni bora utumie umbo lako ambalo umepewa na Mwenyezi Mungu, kwani hilo shape unalokuja kuongeza kuwa ni la ziada, linaweza kuingizia saa kipato hicho, labda ukapata hela nyingi, ukapata mafanikio makubwa, lakini kumbuka mwisho wa siku hayo mafanikio uliyopata unaenda kuyarudisha tena pale unapokuja kuugua magonjwa hayo ya kansa na ini. Utaingia hospitalini ufanyiwe operation, ufanyiwe hiki na hiki, lakini mwisho wa siku zile hela ulizopata zinaenda kuisha, na mwisho wa siku zikiisha, na unaendelea kukopa kwa watu wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku kinakutokea kifo. Kwa hivyo unapoona hizo dawa, jaribu kuwa makini na usizitumie sana kivo, kwa sababu utapenda hela, lakini mwisho wa siku ndio mauti unakukuta.
Nakushukuru sana wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Dr. Jonathan ambayo inakuletea mambo kadha wa kadha yanayohusiana na masuala ya afya. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu. Asante, fuatilia kila video. Kuna baadhi ya vitu ambavyo naelezea ambavyo labda yawezekana na wewe unavyo, lakini ukifuatia video zangu zitakusaidia sana upone matatizo ambayo unayo, hasa vidonda vya tumbo, sijui magonjwa ya kansa, sijui magonjwa gani, yani hata bila kumuona daktari mwenyewe ukifuatia vipindi vyangu vyote utapona bila kumuona daktari. Usisahau kusubscribe. Asante.